الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa askahu wa ashmalahu wa anmahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi ayqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea vipi vijana wanaweza kutatua matatizo kama hayo, na kinakuelezea wewe ni matatizo yanayowahusu vijana, na vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi mbalimbali, wao wakija wakituelezea matatizo yao na vipi wataweza kuwatatua matatizo kama hayo. Vile vile tunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika maudhui ambayo tunaizungumzia kila Ijumaa, au kutuma message katika kwa njia ya Facebook ili kuchangia kuwa nasi katika maudhui ambayo tumechagua. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Tanzania na Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Abbas. Karibu sana studio bwana. Najua sio mara ya kwanza, tangu Idi kitambo sana bwana.
Naam.
Kwa hivyo karibu sana, ujisikie uko nyumbani, na watazamaji pia naona walikuwa wakisubiri sana Sheikh Abbas. Kwa hivyo tuko naye ndugu yetu Sheikh Abbas kutoka Tanzania, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Abdul Qadir Ibrahim kutoka Kenya, Mombasa. Karibu sana.
Asante sana.
Na wewe pia tangu Idi, nadhani tulichagua watu wa Idi peke yake safari hii. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani ndugu yangu. Kwa hivyo Sheikh Abbas, pengine nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla hatujaelezea maudhui yetu ni nini. Naam.
Naam. Bismillah. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa
Naam, nadhani umezipokea salamu hizo. Naam, ndugu yangu Abdul Qadir, pengine nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina furaha sana kurudi tena studioni hapa, na lengo si kuja kusomesha bali ni kusoma, kwa sababu kila tukizungumza ndio tutazidi kusoma sisi pia. Tuwafurahia pia kule watazamaji kutusikia na kutukosoa kosoa kupitia mitandao tofauti tofauti ya Facebook na Twitter na kila kitu. Mpaka hapo inshallah atakuwa nimewasalimia na natumai wamesalimika inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani wamezisikia salamu hizo. Naam, mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo inahusu tamaa. Kwa nini vijana wana tamaa nyingi na kuna wale ambao wanapenda kukata tamaa? Kwa hivyo tutaizungumzia tamaa kwa upande mbili. Tutaizungumzia tamaa katika upande wa kijana kuwa ana pupa ya kutaka kitu ama ana tamaa ya kutaka kitu, na tutaizungumzia tamaa kwa kijana mwingine ambaye yeye kazi yake ni kukata tamaa kila kitu. Kitu kidogo tu yeye ashakata tamaa, ama kwa kimombo anasema asha give up. Kwa hivyo tutazungumzia tamaa, na tamaa kwa kimombo wanaita greediness. Nadhani watazamaji wa neno hili sio geni kwenu, lakini nikija kwako ndugu yangu Sheikh Abbas, utuelezee tamaa ni nini, kwa sababu neno tamaa najua pia sio geni kwa watazamaji wetu, lakini kila kitu lazima kiwe kina maana yake. Kwa hivyo watu wakisikia tamaa, tamaa ni nini? Naam.
Okay. Shukran Sheikh Abubakari. Nikianza, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam waja'alana min khairi ummatin ukhrijat lil anam ta'mur bil ma'rufi wa tanha 'anil atham. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man ala shar'ihi mustakam. Amma ba'du, ndugu zangu watazamaji, moja kwa moja kama nilivyotakiwa nieleze nini tamaa. Tamaa kwa kweli ni kukitamani kitu na kukipenda au kukitarajia kitu fulani, kwamba na tamaa yani nahitaji kwamba labda kupata kitu fulani. Kwa hiyo yani unaweza kusema ni maana fupi ya tamaa, kwamba kutarajia ama kuwa na tamaa ya kupata kitu fulani ama jambo fulani, hii inakuwa ni tamaa. Lakini labda tu kabla sijaacha nafasi hii, tamaa, ndugu yetu msimamizi wetu wa kipindi cha Abubakari amesema tugusia tamaa katika pande mbili, kwamba kukata tamaa na tamaa kwa maana kutaka kitu fulani ukipate kwa wakati fulani.
Ndio.
Sasa labda hii tu ya kutaka kitu inagawanyika sehemu mbili. Kuna tamaa ambayo inakuwa wanaita mahmuda, maanake ambayo inatakiwa, na kuna tamaa ambayo inakuwa ni madhmum ambayo haitakiwi. Labda mimi niishie hapo, alafu tutaendelea baadaye.
Naam, shukran sana. Umetuachia katika sehemu ambayo ulikuwa tunatamani uendelee kuzungumza bana. Kwa hivyo umetuambia tamaa imegawanyika mara mbili. Ukatuambia kuna tamaa ile inayotakikana ambayo inafaa na kuna tamaa ambayo sio nzuri.
Naam. Haifai.
Tutazungumza, nitakuja nikuulize tamaa hizo ni zipi. Na ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir, tumezungumzia masala ya tamaa ni nini, na leo maudhui yetu ni tamaa. Sasa pengine nikuulize swali, vijana, sisi hapa tunawalenga sana vijana, ama walengo wa kipindi chetu ni vijana. Kwa hivyo hawa vijana, ni kweli kuwa tatizo hili la tamaa lipo ama ni vipi? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi kan qabla an khalaqa al-makan lam yataghayyar amma kan alima ma kan wa alima ma yakun wa alima ma sayakun law kana kayfa kana yakun. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sheikh wangu Sheikh Abubakar, kama unavyojua kwamba kipindi chetu hichi ni cha kuzungumzia vijana, na lolote tutakalozungumzia hapa kumaanisha ni shida ambayo kwamba yawakumba vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii shida ya tamaa kwa vijana ipo, na unajua kwamba vijana au shabab hawa ni mti wa mgongo wa mujtama, society yote huwa inategemea hii, na haya matatizo yote ambayo kwamba yako duniani huwa inawakumba shababu kwanza, ndio kisha iwakumbe wengine.
Ndio.
Kabla sijakueleza vizuri, labda manake naweza kuwa nachukulia na kuzungumzia vizuri lakini sikuelezi vizuri. Nataka nikueleze kidogo kwamba tamaa ni nini. Shekhe wangu ameeleza hapa. Pia vijana tusichanganyikiwe tukashindwa kutofautisha baina ya tamaa na tumuh. Ama kama ulivyosema, unajua kuna siku moja nilisoma mahali ule Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ni mtu mkubwa sana katika hii ulimwengu, anajulikana. Alisema hii world provides each and every human need, not greed. Nikawa najaribu kufikiria maanisha nini, kwamba chochote ambacho kama unakihitaji hapa duniani kiko, lakini si kile unachokitamani wewe kiko, hakiendi kulingamana na tamaa yako, inaenda kulingamana mahitaji yako.
Mahitaji.
Sasa kidogo kutofautisha ili mashababu zile shida ambazo tunazipata sisi katika tamaa isitukumbe sana, ama tukizungumzia hapa tukaja kufahamu makosa kwamba labda wale mashehe walio wamezungumzia tamaa, labda tukaizungumzia kwamba haifai, upande wa haifai ile kama alivyo shekhe alivyosema kuna mahmud na madhmum, tukafahamu makosa. Tumuh kama ulivyosema shekhe wangu, greed na ni tamaa, na tumuh ni ambition. Sasa we have to differentiate between this and this. Sisi binadamu tuko na shida sana, haswa vijana, ya tamaa. Na tamaa katika Uislamu ni shida kubwa, ni shida kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hatufai kuwa na tamaa sana, lakini tunafaa kuwa na tumuh sana. Na bila tumuh ama ambition zile, we will reach nowhere. Sheikh Bakar, mpaka hapo nadhani nitaeleza vizuri baadaye inshallah. Lakini shida ya kwa vijana kuhusu masuala ya tamaa ni shida ambayo kwamba ipo, aidha anakata tamaa ama anakuwa na tamaa zaidi.
Ndio.
Hizi ni shida ambazo kwamba zipo, na tusipozisuluhisha shida kama hizi tutajipata tuko mahali ambapo kwamba we are not supposed to be there.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Pengine nikirudi kwako ndugu yangu Abbas, pengine tuje katika dini yetu inatuambia nini katika masala ya Uislamu, lakini kabla hapo tuliuliza swali katika Facebook, tukauliza masala ili swali tunalozungumzia la masala ya tamaa, kuwa kwa nini vijana wanakuwa ni watu wa kukata tamaa haraka na kwa nini vijana ni watu ambao wana tamaa ya haraka kwa mambo ambao wanayafanya. Na tukapata baadhi ya watu ambao wameandika. Kabla sijakuuliza hujanijibu swali la kuwa Uislamu unatuambia nini katika masala ya tamaa. Kuna mmoja anaitwa Rashid Fakih Rashid Fakia anasema asalamu alaikum. Tatizo ni ugumu wa maisha na sisi vijana tunashindwa kubuni njia za kujipatia kipato. Tunabaki kuiga maisha ya watu ambao walishafanikiwa bila kujua walipitia njia gani hadi walipopata mafanikio yao. Cha msingi ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma na kutoiga maisha ya mtu mwingine anavyoishi. Huyu ni Rashid akiwa Dar es Salaam, anatueleza kwa bana tatizo la tamaa ama vijana kuwa na tamaa nyingi ni kuwa watu wanaiga. Unamuona fulani mashallah amepata ama amefanikiwa na neema nyingi nyingi, hasa na wewe unataka kufika pale haraka sana. Sasa tunasema unataka kumuiga yule kijana bila kujua alipitia tabu gani mpaka akafika sehemu alipofika nayo. Sasa pengine nikuulize sasa, Uislamu unatuambia nini katika masala ya tamaa? Tuje katika, nataka uzungumzie sana katika hii tamaa ambayo haifai, wachana na hii ambayo haifai, tutakuja kuizungumzia baada ushalijibu swali hili.
Naam.
Naam.
Kweli shukrani sana Sheikh Abubakari. Labda kama ni ulivyosema kwamba niingie moja kwa moja katika tamaa ambayo haifai. Tamaa kama tamaa, tukija katika kipengele cha tamaa ambayo haifai,
Ndio.
ni kama ni nukuu labda maneno tu ya mmoja ambaye alikuwa anazungumzia swala zima la tamaa.
Ndio.
Kailu huyu mwanachuoni anasema an-nafsu tamaa, kwamba nafsi inakuwa ina tamaa mno, yani tamaa inakuwa iko juu zaidi. Tamaa katika watu wa lugha na watakuwa wanajua neno tamaa likitumika lina maana gani, kwamba nafsi siku zote yani ina tamaa ya juu, na kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Rashid kwamba mtu anamtizama yule aliyekuwa labda tajiri bila yeye kufahamu kwamba mwenzangu alifikafikaje kwenye swala zima la utajiri.
Tamani.
Yeye anatizama katika
Ashaona basi mimi bana lazima niwe tajiri na mimi.
lazima niwe tajiri. Sasa njia gani anapita ili kufikia utajiri? Hapo ndo ambapo tunataka tupaseme. Kwa ikiwa nafsi ni tamaa, maanake itatamani kila ambacho anakiona kwenye ulimwengu ule au ambacho anacho mwenzake ambacho yeye hana, basi ima ana uwezo kukipata au hana.
Ndio.
Sasa huyu bwana akasema an-nafsu tamaa, lakini akasema hawilha alqanaa, yani jaribu jaribu sana kuibadilisha iwe ina kinai, inapata kanaa, kwa maana inaridhika na kile ambacho kipato inakipata kwa siku, ingawaje na maana isiridhike moja kwa moja kwamba mimi ndio hivyo tena kila siku labda napata hiki na hiki.
Ndio.
Itafute mbinu ama njia mbadala ambazo zitamwezesha kufikia hapo anapopakusudia za halali hizi njia. Kwa ikiwa nafsi ni tamaa na tumeambiwa kwamba tuijalie iende katika swala zima la kukinai, Imamu Ali radhiyallahu anhu katika alipokuwa anaizungumzia takwa akagusa kipengele kimoja katika miongoni mwa vitu vya takwa, akasema walqanaatu bilqalil, na lazima mwanadamu ajenge utaratibu wa kuridhika na kile kipato kidogo ambacho anakipata, lakini wakati huo huo anafanya juhudi mbalimbali kuongeza kipato, ambazo juhudi ambazo zitakuwa ni za halali.
Bilqalil.
Sasa labda tukija katika hii tamaa ambayo wanaifanya vijana ama watu wa sasa, kwa kweli tamaa inaleta madhara makubwa sana sana sana. Tukichukulia mfano kwamba mimi labda ama fulani, niseme mimi Abasi mfano, nimemuona mtu labda yeye ni tajiri, ana mali nyingi sana, mimi niko yani ni sehemu ya chini kabisa, sina kipato.
Ndio.
Kwa tamaa yangu nataka ule utajiri ni upate, na hakuna njia ambayo nitaitumia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia ambayo nitafikia kwenye nini, kwenye hilo swala zima la utajiri.
Ndio.
Nitakachokifanya kama wanavyofanya vijana, nitaanza swala zima la kupora, la kuiba, la kudanganya. Yani kutakuwa kuna udanganyifu mkubwa ambao nitautumia mimi. Nitamfuata mtu nikamwambie, bwana we, mimi nahitaji labda $200, nataka nikajenge madrasa. Na kweli anapewa. Akipewa $200 hana madrasa, hana nini. Kwa hiyo hili nalo vile vile ni janga. Au mtu anaweza akasimama mbele ya msikiti akadai kwamba yeye ni mgonjwa na mingine na mingineyo, lakini ina maana hana ugonjwa, ila kuna vitu ambavyo yeye anavilenga ili afikie malengo. Kwa hapa sasa tunapata kwamba kuna ufisadi mkubwa ambao unaingia katika jamii, ufisadi wa hali ya juu. Na ufisadi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, kwamba Ufisadi umedhihiri nchi kavu na maeneo ya baharini, lakini sosi kubwa ni kwa yale ambayo watu wameyachuma kwa mikono yao. Kwa maana atahawili akamwibie mtu, akampore mtu, akampige mtu, au kutumia ulimi wake kumlaghai na kumdanganya mtu mpaka apate zile ambazo zitampelekea yeye kufikia kwenye utajiri.
Yote hii sababu ya tamaa.
Hii yote ni tamaa hiyo, yote ni tamaa hiyo kwamba itampelekea katika sehemu hiyo. Sasa hapa utakuta kwamba ndani ya hii ufisadi huu chini yake kutakuwa kuna vipengele vingi ambavyo vitakuwa vinaiharibu jamii kwa hii nukta moja ya tamaa hapa. Labda nishi.
Okay, sawa sawa. Shukran sana, nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hilo. Mpenzi mtazamaji, tunakusia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama pengine una mchango ungependa kuchangia, tunasubiri simu zenu inshallah, ama unaweza kutuma comments zako kupitia page yetu ya Facebook. Ukifungua Africa TV Swahili utatupata hapo inshallah. Naam, ndugu yangu Abdul Qadir, tuje sasa katika sababu zinazowafanya vijana wawe na tamaa nyingi. Kwa nini vijana wanakuwa na tamaa nyingi? Pengine nisome baadhi ya comment, lakini tushike simu kabla hatujazungumza masuala haya. Naam, salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum. Tunakusikia dadangu, karibu. Salamu alaikum.
Hai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, karibu sana dadangu,
Wanisikia brother Abubakar? Wanisikia?
tunakusikia ndio.
Oh, sawa. Basi mimi leo huyu kijana ni nani?
Na
Basi ni nani kijana? Kwa sababu 27 years naweza
kidogo sauti yako inakata. Mwanzo umeuliza tumtambue kijana ni nani kwanza.
nataka kujua kijana ni nani. Alafu kama mimi ni kwa sababu nitasema ni kijana, kumbe si kijana.
Ndio.
Umenielewa? Alafu sasa mimi kama ni kijana ama ni mzee, naomba na hawa wazee wanaofika Afrika TV muwakaribishe, kwa sababu kusema mchezo wa vijana hauketi. Kama msema tu vijana na wazee pia wakaribisheni, wachangie haya maada ya vijana.
Sawa sawa.
Alafu tena nasema hivi shehe,
Naam.
mimi naomba huyu mwanangu Abdulkadiri msimuondoe, kwa sababu lasiboni wangu anaitwa Abdulkadiri. Msimuondoe kama siku ile mkamuondoa mkaleta mtu mwingine. Sasa tende kwa maada.
Sawa sawa, inshallah tutamuondoa safari hii.
Sasa kwenye maada sasa ninasema hivi, na wanasihi hawa vijana wasiwe na tamaa ya dunia, wawe na tamaa ya kesho akhera, wawe na tamaa ya ibada, kwani dunia ni kiwanja cha fujo.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Masalama.
Wa alaikum salam. Shukran sana dada yetu Mariam. Allah kubariki zaidi. Naam. Kuna maswali kadhaa hapa yameulizwa. Kwanza kabisa tukaambiwa tuzungumzie kijana ni nani, kwa hivyo tutakuachia hilo swali manake na ametuwasia bana tusikuondoe Abdul Qadir bana. Kwa hivyo kuna mgeni pale tusimkaribishe, ubakie wewe kwa kuwa ana last born wake aitwa Abdul Qadir pia. Kwa hivyo swali langu kwako kwanza kabisa utamjibu dada yetu Mariam, umuelezee kijana ni nani, na yeye kwa sababu hajajijua kama yuko katika daira ya vijana ama ni vipi, na watu wengi hawajijui. Na pia sema kipindi chetu turuhusu wazee pia wachangie, na kipindi chetu alhamdulillah kiko wazi, mtu yote anaweza changia, ila walengwa sana ni vijana. Sasa swali langu kwako, kwa hivyo utajibu maswali mawili kwa ujumla. Utatuambia kijana nani, alafu utuambie kwa nini vijana wanakuwa na tamani pengine. Lakini nisome baadhi ya comments ambazo zilikuwa zimetujia katika njia ya Facebook. Tuna ndugu yetu Samia Al-Audan asema, asalamu alaikum, sisi vijana hatupendi kujishughulisha na kazi ndogo ndogo, tunapenda mwanzo wa maisha kuanza na kipato kikubwa cha mtaji. Hatutaki kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, hatujui kuwa mwanzo wa maisha ni mgumu. Hiyo hiyo tu kazi ndogo inaweza kuwa baadaye ukawa milionea. Hapo hapo binadamu tuwe na subra na uvumilivu. Ndio maana sasa vijana tunakata tamaa za maisha mapema bila ya kujua mbele ya huko kuna nini. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yupo na sisi kila sehemu Na kila wakati tusikate tamaa mapema. Huyo ndugu yetu Sami Al-Auda anasema bana, sisi tunadharau kazi ndogo ndogo bila kujua kuwa hizi kazi ndogo ndogo ndio huenda zikakua zikatufanya tukawa mamilionea kama alivyoandika dada yetu Samia. Sasa pengine umjibu dada yetu Mariam kisha tuendelee, nikuulize swali la kwa nini vijana wanakuwa ni watu wa tamaa, na baadhi ya sababu naona zinakuja kupitia njia ya Facebook. Nao
Na kabla sijajibu, huyo mwenye ameandika hii inshallah ametoka sehemu gani?
hajatueleza ametoka sehemu gani. Nao
Sawa sawa. Sasa Sheikh Abubakar, wallahi nitajaribu sana, manake mimi pia hata sijijui mimi katika hali ya ni kijana ama ni mzee pia sijajijua.
naam,
Lakini inshallah nitajaribu uwezo wangu wa kupima. Kwa mfano, nichukulie mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, ndio
Na tukizungumzia kijana hapa hatulengi umri sana, kitu cha kwanza.
ndio
Na kitu cha pili, hatuangalii pia mwili.
ndio
Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa akiwa na miaka 25, ambapo kwamba sahihi mtu wa miaka 25 akioa ni mdogo sana.
ndio
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatiwa utume akiwa na miaka 40? Sasa nataka tubeze hapa kuanzia miaka 25 mpaka 40 hapa, ama kuanzia mwaka wa kwanza kuzaliwa mpaka miaka 40 hapa. Hikma ni nini yani? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa na kupatiwa utume miaka mingapi katika Sheikh Abubakar hapo?
kama 15 hivi.
Ni kwa nini? Okay. Na pia tukianza kuangalia umri, itakuwa hatuwezi kutumia umri ni kwamba ni kama miari yetu ama standard yetu kueleza kijana ni vipi.
Kumjua kijana
Kwa sababu gani? Angalia kama Nabiullahi Nuh alayhi salam. Allah anasema Nabiullahi Nuh alifanya da'wa kwao, kwa watu wake miaka 1000 kasoro 50. Unajua hii miaka 950 ni da'wa, si aliishi. Sasa hatuwezi kuchukulia, lakini tubeze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa, Sayyidina Ali karramallahu wajha alikuwa na miaka mingapi?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Alipomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoto wa miaka 17. Huyu kwetu sisi ni mtoto, si ndio Sheikh Abubakar?
Ndio. Ukweli.
Angalau Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa jeshi lake la mwisho lililoandaa kabla ya kufariki ilikuwa ni chini ya ukapteni ama ukomanda wa Usama bin Zaid. Usama bin Zaid alikuwa miaka 17. Sijui kama unanielewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kupata ujumbe ni miaka 40. Sasa mimi kulingana na ufahamu wangu udogo ule naelewa kwamba kuanzia hapa miaka 15 mpaka utakapofika hii miaka 30 na kwenda juu, hapo bado ni kijana.
Ndio.
Kwa sababu madamu na kijana haangalii nguvu. Weza kuwa wewe ni mkijana lakini huna nguvu, weza kuwa wewe ni mzee lakini bado uko strong. Sasa kijana bado ni katika hii miaka hapa, tuchukulie miaka 15 mpaka kwenda 30 kwenda juu, kabla kufika 40, hapa tunaweza kumuita ni kijana.
Okay.
Na wallahu a'lam, kwa sababu hatuko katika hizi, sisi si mafalsafa wala si wasomi ambao kwamba tunajua psychology vizuri, lakini tunaweza kusema kwamba kulingamana na hii tumesoma katika dini yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitu vingine ni kuanzia miaka 15, kwa sababu Uislamu pia unatambua kwamba miaka 15 pia atakuwa mtu amebalighi, japokuwa Mtume anasema wafundisheni ukiwa miaka 7, wachapeni ukiwa miaka 10 mpaka 30 mpaka 40, hapo inshallah tutakuwa tunamuita kijana, na mpaka hapo Allah atakuwa amenaafu kama nimekosea inshallah.
Okay. Naam. Naam, shukran sana. Tutarudi kujibu swali ambalo tumekuuliza baadaye, lakini kwa sasa tuna mapumziko bwana kidogo. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid Ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Bila hii ndoa inahusika vipi yani hapa katika masuala ya kujenga familia? Ina nafasi gani? Kwani mimi nikimchukua mtu tukawa tumeelewana bila hizo sheria za Kiislamu, tukakaa pamoja, tukapata watoto wetu, lakini wenyewe tukajengeana kwamba tuwe na tabia njema, watoto tuwakuze vipi?
Na hii kawaida mara nyingi ni maelewano ya muda mfupi, ni maelewano ambayo hayatengenezi ule mkataba wa kindoa unaotakiwa. Kwa hiyo Uislamu umewafundisha baba na mama kuna vitu fulani wanatakiwa wavifanye ili kumjengea mtoto wao mazingira ya ulinzi akiwa tumboni kwa mama yake.
Sasa kumbe Uislamu umekuja kuweka kitu, yani subhanallah, katika kila jambo linalofanywa linaambatanishwa na dua mpaka kumalizika. Sasa tuje katika hii pointi ya dua. Kwanza watazamaji wetu labda wanaweza kutaka kuifahamu kwanza dua yenyewe ilivyo, na je, mtu anaweza akaisema Kiswahili kwenye swala na vitu kama hivyo.
Lakini dua za kumwomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali haya mtu anaweza akaomba kwa lugha yoyote, na mimi binafsi naona kwamba mtu akiomba kwa lugha yake anayoifahamu anachokisema ni kitu gani ni bora zaidi kuliko kuomba kwa lugha ambayo hajui anachokisema ni nini, na hata akikosea hajui kwamba amekosea.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Basi iwapo unafungua runinga yako, mada tunazungumzia leo ni kuhusu tamaa. Kwa nini vijana wanakuwa na tamaa nyingi? Kwa hivyo niko naye ndugu yetu Abbas kutoka Tanzania na upande wangu wa kushoto niko naye Abdulkadir kutoka Kenya. Karibuni sana kwa awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki. Naam, tulikuwa Abdulkadir ametuelezea kidogo, kulikuwa limekuja swali tukaambiwa tumtambue kijana ni nani, na akatuelezea vizuri kuhusiana na msimamo wake katika masala ya vijana. Maanake yeye ametuelezea katika dini yetu iko vipi, akatuelezea masala na akatupatia yani ile pesi ya kijana atakana katika umri kwa wapi paka wapi. Ingawa nchi zetu ambazo tupo ni watu wanamdescribe kijana watu tofauti tofauti. Kuna watu wanasema kijana chini ya miaka 25, wengine wanasema 30, kuanzia 18 mpaka 30 wao ni kijana, wengine mpaka 35. Almuhim, yani watu wamegawanyika katika masala ya kumtambua kijana. Hasa lakini leo mada tunazungumzia ni tamaa, na tumezungumzia mambo mengi katika masala ya kuwa na tamaa nyingi. Sasa swali langu kwako ndugu yangu Sheikh Abbas, pengine nikuulize sasa madhara iwapo mtu atakuwa na tamaa sana, yani anataka kitu kwa tamaa sana, na nazungumzia vitu vya duniani. Sasa pengine nikuulize madhara yake yanakuwa ni nini, ama mwisho wake unakuwa ni nini? Naam.
Okay. Naam, shukrani Sheikh Abubakari. Labda moja kwa moja swala la tamaa iwapo litakuwa limekithiri katika jamii ama siku kithiri, iwapo litakuwepo katika jamii, kwa maana vijana watakuwa na tamaa, sehemu ya kwanza itakayozalika ama itakayojitokeza katika jamii ama madhara yatakayotokea katika jamii, sehemu ya kwanza itakuwa ni swala zima la ufisadi.
Ndio. Ndio.
Ufisadi kwa maana watu watachukua mali za watu, watachukua vyeo vya watu, watachukua, yani kuna vitu vingi ambavyo vitajitokeza, ambalo hili swala la ufisadi chini yake kutakuwa kuna vitu vingi. Ufisadi katika swala zima la mali, kwa maana mtu kama atakuwa na swala hilo, na maana yeye atakuwa anataka, kama nilivyoeleza mwanzoni, kwamba anataka kufikia malengo ambayo hana msingi wowote. Cha kwanza atajiingiza katika wimbi zima la ubakaji, kwa maana atapora mali za watu. Hii ni sehemu ya kwanza, atapora mali za watu.
Kidogo tushike simu alafu tutaendelea na mazungumzo.
Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, karibu sana dada.
Asante. Bwana, nitakuuliza ushaoa?
Naam, bado lakini karibuni inshallah.
Ay, basi hii swali nataka kuliuliza kulingana na hiyo, yani nakupa kama mfano.
Aha.
Sasa kama wewe hujaoa lakini sasa ulengesha tamaa, mimi na mwanamke fulani yule nilomuona na tamaa mpaka nitamuoa.
Aha.
Sasa hiyo tamaa yako ndo nielewe vipi, yani yawezekana ama haiwezekani?
Sasa takujibu inshallah.
Na kuna swali lingine pia kuhusu kazi, as in, you know, the more you work the more you earn.
Naam. Ni kweli kabisa.
Sasa ile kazi unaifanya bidii ndio mimi naingia tamaa, nafanya bidii nipate pesa zaidi yani na ile kazi ninayoifanya. Yaani tamaa hiyo ya kikazi.
Aha.
Nataka kujua sasa ya hiyo pia yaweza kitokea ama sio?
Sawa sawa, shukran sana.
Okay, afwan.
Karibu. Naam, ndugu yetu, nadhani swali lako pia litaunganishwa na dada yetu, manake amegusia swala la tamaa ya kuoa. Unaona kijana yeye ni vyovyote alivyo, ana tamaa ya kupata mke. Sasa sema tamaa kama hiyo, je, ni vipi? Kwa hivyo pia nataka wakati unazungumzia masala ya madhara ya tamaa ugusie swali hilo pia inshallah.
Inshallah, inshallah.
Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kuna swala zima la ufisadi ambalo litakuwa limejitokeza hapa, ambayo itaingia katika swala zima la wimbo wa ubakaji, na maana uporaji ama wizi kwa maana nyingine. Lakini vile vile katika watu ambao watakuwa wako kazini, kama alivyosema dada yangu hapa, pia tamaa itaingia hapa ikiwa labda mtu atakuwa hapewi kipato kile ambacho kitakuwa kinamridhisha, moja kwa moja atafanya uwizi hapa. Akishafanya uwizi, ndio hiyo kwamba tayari amekula mali za watu kwa njia ambayo si sahihi, ambayo ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika sehemu fulani. Lakini vile vile katika upande sasa wa tukija katika upande wa tuseme labda akhlaki, masuala mazima ya tabia, ikiwa wimbi hili la tamaa litakuwa limekithiri ndani ya jamii kwa kiasi kikubwa, maanake kutapatikana waezi, kutapatikana labda ambao wanyang'anyaji, kutapatikana swala zima labda kama ni watu walio na madaraka, na maana watakuwa wanachukua mali kujilimbikiza wao, kwa maana ili wawe matajiri na ili waweze kujinufaisha wao kama wao, na watayasahau sasa baada yapo yale maslahi ya watu wote au masalihul amma watakuwa hawatoyajali, kwa maana watakuwa wanadili na habari zao wao kama wao, kwa sababu wao ndio watu wenye mali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hapa hapa kuta kitu kingine ambacho kitazalikana, iwapo mtu atakuwa amejilimbikiza mali kwa njia hiyo ya tamaa, moja kwa moja yeye hatokuwa hatosita, iwapo labda kuna kesi ambayo inamkabili, kutoa pesa zile kwa ajili ya kumdhoofisha yule ambaye atakuwa hana uwezo wa zile pesa wa kuzipata. Kwa maana hapa kipengele kingine cha dhuluma itakuwa imeingia, watu watakuwa wanatumia pesa ambazo watakuwa wamezipata kwa njia ambayo si ya halali, lakini ili kumkandamiza yule ambaye ilikuwa ana haki yake aipate, lakini hatoipata kwa sababu yeye ni mwenye mali. Akimuonga kama ni akimpa kama ni hakimu rushwa ile, ina maana hakimu anaweza akatetea ile kesi na ikamalizika. Wakati huo huo huyu wa huku anadhurika, anapata madhara, anapata shida.
Na pengine hapo hapo sasa katika dada yetu amesema kuna masala ukiwa kazini.
Naam.
Anasema wakatoa mfano akasema kuna msemo wa Kiingereza anasema the more you work the more you earn. Anasema unavyofanya kazi zaidi ndivyo utakavyopata pesa zaidi.
Naam.
Sasa pengine hapo anazungumzia kuna kazi zingine, kwa mfano utakavyouza sana ndivyo utakapopata faida sana. Sasa alikuwa anazungumzia ukawa wewe una tamaa ya masala haya ya kufanya kazi kwa bidii. Swala hili unalionaje?
Swala hili moja kwa moja, kwa sababu yeye kama yuko kwenye kazi ama yoyote yule ambaye atakuwa kwenye kazi, akiwa tamaa yake labda ataijenga katika misingi hiyo kwamba labda mimi nafanya kazi kwa bidii, jasho lake mwenyewe. Maanake Mtume sala salam anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halali. Kwa ikiwa ataijenga hiyo tamaa mathalan katika kipengele hicho kwamba na tamaa mimi labda nipate 1 2 3, lakini je, njia gani anazitumia? Njia zikiwa ni sahihi, kwa maana labda ataanzisha hiki, ataanzisha hiki, hatomnyang'anya mtu, hatomdanganya mtu, hii moja kwa moja itakuwa halina mani, halitokuwa lina ubaya, litakuwa liko vizuri tu, halitokuwa lina tatizo.
Ndio. Ndio.
Lakini labda baada ya nikiachia hilo, nikiendelea katika upande mwingine, swala hili la tamaa likuwa limekithiri, maana yake kutakuwa kutazalikana tabia ambazo hazitokuwa nzuri katika jamii, jambo ambalo kuna bwana mmoja yeye alisema innamal umamu akhlaqu ma bakiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Kwa maana siku zote jamii kama jamii ama umma kama umma, taifa kama taifa, kikubwa zaidi ambacho kinazingatiwa katika taifa lile ni akhlaki, ni tabia nzuri ambayo iko ndani ya ile Ya ile taifa ama ya ile jamii ama ya ile familia, maana tusizungumzie mbali, ile familia. Iwapo kama familia itakuwa ina tamaa, kwa maana hiyo tuliyoisema, tamaa hiyo ya kuchukua vitu vya watu kwa njia ambayo si sahihi, bila kufanya misingi sahihi ya kuweza kupata hicho anachokitaka, maana yake watoto watakaozaliwa na familia ile watakuwa wanafuata mtiririko ule ule. Ndio maana huyu bwana akasema innamal umamu akhlaqu ma bakiyati, kwamba siku zote umma ama jamii ama taifa, kinachozingatiwa ni tabia watakayokuwa nayo, tabia nzuri manake. Fa inhum dhahabat akhlaqum, iwapo tabia zao nzuri zitakuwa zimepotea, zilizopo ni tabia mbaya, dhahabu ni sawasawa na wale watu wenyewe nao hawapo, manake hakuna mazingatio ya kunini.
Hakuna tena sasa, hakuna mtu tena.
Na hili utamkuta Nabiyullahi Nuhu alayhi salam wakati alipokuwa anamueleza Mwenyezi Mungu kulingana na dawa alivyoifanya, kuchoka, yani kule kukata tamaa ambako alikuonyesha katika sura hii hapa, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayara innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Hapa utakuta Nabii Nuhu alayhi salam alizingatia kwamba hii tabia tayari isharibika, na kama ishaharibika, ya Rabbi Mungu, kama utawaacha watu hawa, maana yake watawaambukiza hao wote watakaozaliwa. Hakuna atakayezaliwa isipokuwa atazaliwa akiwa na tabia hizi hizi ama akiwa ni kafiri kama huyu. Kwa hiyo hapo utakuta swala zima la tabia nalo lina mchango mkubwa kubadilika kupitia tamaa kwa familia, kwa taifa na kwa jamii kwa ujumla.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa sana swala hilo. Nikirudi kwako ndugu yangu Abdul Qadir, swali langu kwako ni masala ya sababu kwa nini vijana tunakuwa na tamaa, na comments zimekuja nyingi hapa, pengine nizisome baadhi kisha wewe uzikusanye utuelezee vizuri. Mmoja anaitwa Julaibin Darwish anasema katika sababu ambazo zinafanya vijana wawe na tamaa ni udhaifu wa imani zao juu ya qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine Abdallah Mfaume anasema wanaponzwa na utandawazi, wanataka mafanikio kwa kipindi kifupi, ndio maana wakikosa kwa kipindi kifupi wanakata tamaa. Huwa anazungumzia katika masala ya kukata tamaa. Mwingine anaitwa Ismail Mzerere wa Dar es Salaam, wanatokea Dar es Salaam, anasema ninavyoona mimi utandawazi una mchango mkubwa katika hili. Vijana wamekuwa na matarajio makubwa tena kwa kipindi kifupi kulingana na kile wakionacho kupitia utandawazi na pale njozi zao zinaposhindwa kuitimia kwa kipindi hicho kifupi, ndipo suala la kukata tamaa hutokea. Pili, ufinyu wa imani na kusahau kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtihani yake. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ni wenye kusubiri, atujalie imani isiyo na shaka katika kufanya subra. Amin. Huyu ni Ismail Mzerere amesema bana, hii utandawazi ama hii yani hizi digital ambazo tuko nazo sasa zimechangia pakubwa watu kuwa na tamaa. Tunawaona yani watu wakubwa walivyo, yani watu walivyofanikiwa. Sasa pengine nikuulize, baadhi ya comments hizi zimekuja kupitia njia ya Facebook. Sasa nikuulize wewe, kwa nini vijana wako na tamaa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abubakar,
Naam.
nadhani hichi kipindi vile ni cha mashabab ama inaitwa Shababi. Mashallah, mashababi wenyewe wanachangia. Hilo swali lako lishajibiwa tayari kabla hatujakuja hapa sisi.
Ndio.
Ni kana kwamba walijua utauliza hilo swali ama uliwauliza labda kwenye Facebook washalichangia. Lakini mimi langu ni kwamba ni kuambia tu hao mashababi walichoandika hizo vitu kwamba walichokisema wao ni ukweli. Kwa mfano ukiwa na udhaifu wa imani, kwa mfano umeona mwenzako ambao kwamba ako na simu kubwa, uwe itamani ile simu, na ukiwa ni udhaifu wa imani itakupelekea wewe utamuibia ile simu.
Ndio.
Lakini kama imani yako ni kubwa, utajiambia aliyempatia yule atanipatia mimi pia.
Ndio.
Sasa nataka kujaribu kusti kwenye hii point ya kwamba umemwona mwenzako, kama mimi sasa nakuona wewe Sheikh, mashallah unatumia ile simu kubwa, mimi sina. Sasa mimi kama binadamu, kama Sheikh alivyosema, an-nafsu tamaa, naturally binadamu alivyoumbwa nafsi yake ni ya kutamani,
Ndio. Ndio.
na sababu ni nyingi Sheikh Abubakar, lakini nataka tushikie hapa moja kwamba Sayyidina Ali karamallahu wajhahu alipokuwa anaeleza na define takwa ni nini, aliposema wal qana'atu bil qalil, kuna reason. Ukiona Uislamu umesema kitu, Huwa kuna reason.
Ndio.
Kwa mfano, sasa hii simu mimi naitamani, lakini nikikuwa na imani thabit, imani yangu inanitosheleza, inanisaidia ya kujiambia kwamba madamu alimpatia huyu Sheikh Abubakar yuko hai, mimi pia atanifungulia njia ya kupata. Hapa itabadilika, itakuwa si tena tamaa, si tamaa tena, ni tumuh.
Mm.
Itakuwa sasa si greed tena, ni ambition sasa, ya kwamba mimi nimefocus kupata simu. Sawa, imani yako inakuambia kwamba siwezi kumuibia, natamani ile simu, natamani sana kuipata ile, lakini kwa vile niko na imani Allah ananiangalia, sitamuibia, lakini nitakuwa na kile kwamba tumuha kwamba mimi nitapata hii simu. Tarudi tena pale pale mwadadangu alivyosema kwamba the more you work the more you earn. Sasa unajiambia vipi ya kwamba itakuwaje ni haramu? Si haramu, ni hivi, wacha nifanye kazi zaidi ili nipate kununua ile simu. Hii si tamaa sasa, kwa sababu you have a goal, you want to achieve it, you have something wewe kwamba mimi nitaka kununua hii simu. Hii haitwi tamaa. Tamaa ni pale ambapo kwamba umeona ile simu, unataka kutumia the shortest way pale ambapo kwamba tumesema unamuona mtu ana kitu, wewe hujue mpitie, watamani kutaka kwenda pale, ndio sasa unatumia shortcut, unamuibia, kisha nawe unakuja na ngara nayo. Haiwezekani, udhaifu wa imani. Kitu cha pili ni kwamba kule kutoamini qadar pia, yani ya kwamba kama mimi Allah ameniandikia hii nitakuwa nayo, nitakuwa nayo tu.
Ndio.
Ukiona ile tamaa inaondoka, inakuwa ile tumuh iko, tamaa hakuna. Na kwa mfano katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Sallallahu alaihi wasallam, ndio.
izhad fi ma fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda an-nas. Yani izhad dunya, ipatie mgongo, kinai, tosheka, ijiambie kwamba dunia wewe ulivyo bana, mimi nimetosheka na wewe. Yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Wazhad fima inda an-nas, pia kinai ama tosheleka na ile ambayo kwamba watu wako nayo. Ukimwona mtu ako na simu, sema ai, kama sijaandikiwa kupata hiyo ni lazima nipate, nitakufa kwani? Wajipale morali. Yuhibbuka an-nas, watu watakupenda. Lakini sasa ukimwona mtu ana simu kubwa waitaka. Na hiyo tabia mimi niko nayo sana. Na kama sitabadilika itakuwa shida Sheikh Abubakar. Kwa sababu ukiona simu unataka, ukiona kanzu unaitaka. Sasa wale watu watakuchukia. Takuwa kikona anatokezea Sheikh Abubakar anatokezea sema hivi. Sheikh Abubakar Abbas anakuja.
Iwaje?
Akija wataomba hii simu hapo. Hii ni tamaa. Lakini tumuh si mbaya. Unajiambia polepole tu inshallah, mwacha mimi nifanye kazi yangu, ni kila siku napata shilingi 20 naiweka, iko siku mimi nitanunua ile inshallah. Kwa hiyo katika sababu nyingi moja wapo ni hizo kwamba imani na kule kwamba kutoamini qadar ile, na cha kama alivyosema shekhe wangu pale ya kwamba kutokuwa na fikra.
Mm.
Sisi tumejifunga kwamba tunataka mambo rahisi rahisi. Hii pia ni tamaa, inaleta tamaa.
Ndio.
Tusikuwe sipendi mambo rahisi rahisi, lazima tukue tunapenda kwamba tufuate the right way.
Mm.
Watu wana achieve vipi na sisi tufuate. Tusiangalie achievement, tuangalie zile njia ambazo kwamba wao wamezitumilia kufuata kupata zile vitu. Kabla sijamalizia Sheikh Abubakar, nataka ni notice vizuri hapa katika hii point ya kwamba lazima tutofautishe baina ya tamaa ama tamaa na tumuh, ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Hapa tukija kuzungumzia sisi ama watu wakija kuzungumza, tusijaribu kuunderstand makosa, kwa sababu itakuwa tunaenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Allah anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau kwamba Allah amekuwekea pato lako katika dunia. Kwa mfano sasa hii tukisema sita kufocus akhira tuache dunia, itakuwa hatuendi tunapotakikana.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tofautishe greed na ambition, tofautishe tamaa na tumuh. Mimi inshallah nimeona msichana nimempenda yule msichana, inshallah nitamuoa. Hii si tamaa, hii si tamaa, ni lazima. Kumalizia, kuna sahaba mmoja alimwona Aisha radhiallahu anha wakati ashaolewa na Mtume, Umu na Aisha mbele pale, akamtamani bana, akasema Mtume akifa mimi nitamuoa yule. Binadamu ndivyo alivyoumbwa. Kwa sababu gani? Reasons nyingi ambazo amemtamani. Kitu cha kwanza, Aisha was beautiful, mashallah, Mtume alimchagua. Aisha alikuwa ni mrembo, na Aisha ameolewa akiwa ni mdogo, na Mtume amemwacha akiwa bado mdogo. Sasa yule kama binadamu ana haki ya kutamani ile. Akasema kwamba Mtume akifariki mimi nitamuoa yule. Na lao Mwenyezi Mungu hakuteremsha aya kueleza kwamba wa ummahatu wa zawjatu ummahatul mu'minin, wake zake ni mama za waumini, yule bwana angemuoa.
Kivipi? Angeplan. Mtume akifariki, mtu wa kwanza kumposa mahari yake, mahari yoyote akisema mimi, hii ni ambition, si tamaa. Lakini alipoambiwa kwamba ni kosa akawacha. Kwa hiyo ukiona mwanamke mzuri umempenda, muhimu ufuate njia sawa, ufocus, uende ukampose, mahari yake takana, utoe, umoe. Hii si tamaa, hii ni katika moja ambapo kwamba tunasema ni tumuh ama ambition.
Naam, shukran sana. Tuje katika kwako, na nataka kidogo nichukue nasiha kwa sababu nimeashiria kwa muda umefika mchache, na nimalizie na hizi comments mbili ambazo zimebaki. Mmoja anaitwa Mastafuko anasema changamoto za kidunia. Unakuta kijana akasema yuko mtaani hajapata ajira miaka 3, na akipata ajira mshahara unaisha katikati. Mwingine hajasoma lakini mambo safi na haijulikani pesa anatoa wapi. Hakuna relationship kwa kipindi hiki, hasa kwa Tanzania yetu zama hizi watu wanaishi kwa ujanja ujanja tu. Kwa hivyo hapa ndugu yetu hapa anatuambia bana, yani changamoto za kidunia. Unaona mtu hajasoma amefungukiwa, unaona mtu mwingine amesoma na bado kipato chake ni kidogo. Mwingine Lulu Sudha anasema wa alaikum salam, tatizo haswa ni watu kutojifunza elimu yao ya dini, hivyo wanakuwa wanawagaia watu walio kinyume na maadili yao ya kidini. Kwa hivyo unakuta yani huku kutokuwa na elimu ya kidini ndio tunafanya sisi tunakuwa na tamaa. Kwa hivyo nakuomba utupatie nasiha kabla tujafunga kikao chetu ndugu yangu.
Naam, moja kwa moja labda ni maneno walioyasema kuliandika kwenye Facebook ni maneno ambayo yana mwelekeo mzuri.
Ndio.
Kama huyu dada yetu alisema kwamba swala zima la kujifunza elimu ya dini nalo linakuwa ni tatizo ambalo linasababisha mtu akiwa hana akaingia huko. Lakini labda kwa haraka haraka tu labda katika kutibu hili tatizo, kama alivyosema she wangu Abdul Qadir kwamba tuwe na tumuh, tusiwe na tamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika kutibu hili tatizo sasa kuna kipengele kizima ambayo ni mujahadatun nafsi. Lazima nafsi uiimize, uizoweshe, uielekeze mpaka ifike stage ambayo itakuwa ni nzuri. Kuna bwana mmoja anasema an-nafsu katifli, nafsi ni kama vile mtoto mdogo, intuhumilu shabara ala radha. Na maana huyu mtoto mdogo kama utamwachia hivyo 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 atakuwa hata akawa na miaka miwili, lakini akirudi nyumbani anamwambia mama yake anataka kunyonya. Lakini wa infatomatuhu yamfatumu. Lakini ukiiachisha ama yule mtoto ukimwachisha, bana we hivi sasa tena basi kumkuweka kama ni pilipili kama anavyoweka yule mtoto, anafanyaje? Anakubali mazingira na akawa anaendelea vizuri. Kwa nafsi zetu huwa zina tamaa, lakini hebu tuziingize elimu ya dini ambayo itakuwa itazisaidia hizi nafsi kufika malengo mazuri bila kumuasi Mwenyezi Mungu wala kudhulumu cha mtu yoyote kijamii, kitaifa na kiusira ama kifamilia.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata swala hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie watazamaji wetu na wote waliotuma waliochangia katika njia ya Facebook. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na awajalie pia ni wenye watu ambao hawatekwi na tamaa katika nyoyo zao.
Amin. Amin.
Na basi mpenzi, kupitia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Ungana nami katika kipindi kijacho cha vijana Ijumaa ijayo saa kama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.